Wastahili Baba na kuabudu,
Baba, Baba wastahili,
wastahili Baba na kuabudu.
Baba,
Tunakuadhimisha Mungu wetu, tunakuabudu mfalme wa amani.
Kama wewe mfalme wa amani, unastahili Mungu mtakatifu, hakuna kama wewe Bwana.
Pokea sifa na heshima na utukufu, pokea enzi, mamlaka na nguvu.
Pekee yako unastahili Mungu mtakatifu,
Wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili mfalme wa falme, wastahili Alfa na Omega, wastahili mwanzo na mwisho.
mwingine zaidi yako Bwana. Unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Mungu mtakatifu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna zaidi yako Yesu.
Tunakuadhimisha, tunakutukuza e Bwana, tunakuhimidi Mungu wetu, tunakubariki kwa matendo yako makuu.
Unastahili Mfalme, unastahili Mungu mtakatifu, tunakuabudu kwa ajili yako jina lako Yesu, kwa ajili ya jina lako Mfalme.
Pokea sifa na heshima, pokea utukufu na enzi, mamlaka ni yako e Bwana. Tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa mamlaka.
Hakuna mwingine zaidi yako, kama ni zaidi yako jina lako, kama wewe kama wewe jina lako unastahili
Enzi ni ya kwako. Pokea e Bwana, wastahili Mungu wetu, wastahili mfalme wetu, wastahili Bwana wetu.
Sijaona kama wewe, sijaona mzuri kama wewe, sijaona mwenye upendo kama wewe, kwa ajili ya kuabudu hakuna kama wewe.
Hatuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi. Mamlaka ni ya kwako, utukufu ni wa kwako, enzi ni ya kwako, sifa ni za kwako.
Pokea heshima na utukufu, pokea mamlaka na enzi.
Asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili, asante kwa uaminifu, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako.
Hakuna kama wewe. Wewe ni wewe, Yesu ni wewe Mfalme.
Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, kwa maana unastahili. Tunakubariki tena e Bwana kwa siku hii ya leo. Tunakurudishia sifa na heshima, tunakurudishia na utukufu, kwa maana unaweza, unatosha, unastahili. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kuja tena mbele zako, nasi tunajiachia mikononi mwako yale uliyokusudia tena ukayatende sasa na mapenzi yako na kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii tena ambayo Mungu ametupa na kwa nafasi hii tena ambayo Mungu ametujalia tena kwa siku hii ya leo. Na tunapoendelea na mkutano wetu, tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi. Na jana tulikuwa tukitizama eneo la maagano, kuweka maagano kwa njia ya damu ya Yesu, uweza wa damu ya Yesu katika kuondoa na kuweka maagano. Lakini somo letu lina kichwa cha habari cha kutumia damu ya Yesu kuomba kimkakati ili uweze kuishi kiagano. Ndio somo tulilonalo, kutumia damu ya Yesu kuomba kimkakati ili uweze kuishi kiagano. Ndio somo ambalo tunalo, na siku ya leo tunaingia kwenye kipengele kingine cha umuhimu wa maombi ya kimkakati ili uishi kiagano. Umuhimu wa maombi ya kimkakati ili uweze kuishi kiagano. Ndio kipengele ambacho tutaingia nacho leo na kesho. Inawezekana na kesho kutwa tutaombea, angalau tutaangalia mambo kwa muktasari kwa ajili ya kukuwekea msingi umuhimu wa kuomba maombi ya kimkakati ili uweze kuishi kiagano. Jana nilikueleza na juzi na majuzi umuhimu wa kutumia damu ya Yesu kwenye maombi, na ninataka tuangalie vitu vichache kwa muda tulio nao. Jambo la kwanza, nataka tuanze kuangalia Maana tena ya agano. Ili nikuwekee msingi wa somo la leo, nataka tuangalie maana ya agano kama pointi yetu ya kwanza. Sasa na Walawi sura ya 26 mstari wa 3 mpaka wa 9, Warumi 15 mstari wa 8. Na nilisema agano ni ahadi, ni makubaliano yenye ahadi zinazodai kutimizwa, zinazolindwa na sheria za ulimwengu wa roho. Agano ni makubaliano yenye ahadi zinazodai kutimizwa, zinazolindwa na sheria za ulimwengu wa roho. Walawi 26 3 mpaka 9, nataka tuanzie hapo.
Walawi 26:3 mpaka 6.
Ndio.
Kama mkienda katika amri zangu
Mkienda katika amri zangu
na kuyashika maagizo yangu
na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya,
na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake,
ndipo nitanyesha mvua zenu kwa nyakati zake,
na nchi itazaa maongeo yake,
nchi itazaa maongeo yake,
na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
miti ya mashambani itazaa matunda yake.
Tena kupula nafaka kwenu kutaendelea
Kupura nafaka kutaendelea
hata wakati wa kuvuna zabibu,
hata wakati wa kuvuna zabibu.
na kuvuna zabibu kutaendelea
Kuvuna zabibu nako kutaendelea
hata wakati wa kupanda mbegu.
hata wakati wa kupanda mbegu, manake mavuno kwenu hayatakoma.
Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba,
Takula chakula na mtashiba
na kuketi katika nchi yenu salama.
na kuketi salama kwenye nchi yenu.
Nami nitawapa amani katika nchi.
Tawapa amani katika nchi.
Tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu.
Talala wala hakuna atakayewaogopesha.
Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu,
Takomesha wanyama kwenye nchi yenu,
wala hautapita upanga katika nchi yenu.
hakutakuwa na upanga kwenye nchi yenu.
Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Umesoma mpaka 9.
Mpaka 6.
9 mpaka 9.
Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga.
Mtawafukuza adui zenu, wataanguka mbele zenu kwa upanga.
Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100,
Watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100,
na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000,
watu 100 watafukuza watu 10,000.
na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga.
Adui zenu wataanguka mbele zenu kwa upanga.
Nami nitawaelekeza uso wangu
Nitaelekeza uso wangu,
na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza.
nitawapa uzao mwingi na kuwaongeza.
Nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi.
Nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tafsiri hii tunayoenda nayo, nilikueleza na nataka nikueleze tena. Unaona pale juu anaanza na makubaliano. Kama mtatii sheria zangu na kufuata maelekezo yangu, ndipo nitafanya haya. Baada ya makubaliano, unaona ahadi alizoahidi pale ziko nyingi. Ukipata muda nenda kasome, ni kati ya mistari iliyobeba ahadi kubwa sana kwenye Biblia. Ukipata muda nenda kaipitie mmoja mmoja, endelea kusoma. Kwa hiyo wameanza makubaliano pale juu ya kwamba mkitenda hivi mimi nitatenda hivi. Na nikwambia agano lazima litengenezwe na makubaliano ya pande mbili zinazokubaliana kwamba wewe ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Kwa Mungu anasema kama mtakubali, mtatii sheria, mtafuata maelekezo, mtafanya ninachoamuru, kama mtafanya hivyo na mimi nitafanya hivi. Hayo ni makubaliano. Lakini baada ya yale makubaliano, unaona akiwaeleza ahadi za mambo atakayoyafanya wakati wametimiza makubaliano waliokubaliana. Alafu mwisho anamalizia kwa kusema, nami nitatimiza agano langu juu yenu. Kwa hiyo makubaliano jumlisha ahadi vinazaa agano. Tumsifu Yesu Kristo.
Makubaliano jumlisha ahadi, damu ya ushahidi ikiwepo, vinazaa makubaliano. Na nilikupa mfano, wanandoa wanapoenda kufunga ndoa, tunasema wanaenda kuweka agano la ndoa. Wanaanza kwenye makubaliano, wanaingia kwenye ahadi mbele za mashahidi, alafu baada ya ahadi ndipo inafungwa ndoa. Alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Lakini lazima yaanze makubaliano, zije ahadi, ndipo kifungo cha ndoa kifungwe. Na ikishakaa hivyo na damu ikahusika, na kwenye ndoa tunajua kwenye ibada inahusika damu ya Yesu. Ikishahusika agano la ndoa linasimama. Wakienda kutimiza ndoa, maanake wamekamilisha agano walilofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sisitizo naotaka uone leo, pamoja na agano kuwepo, pamoja na ahadi kuwepo, pamoja na makubaliano kuwepo, yakikosekana maombi ya kimkakati ya kuombea hilo agano na hizo ahadi, vinaweza visitokee. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na vikitokea vinaweza vikachelewa. Pamoja na ahadi kuwepo, pamoja na makubaliano kuwepo, pamoja na agano kuwepo, kama hayatawekezwa maombi juu ya hizo ahadi, juu ya hayo maagano, juu ya hayo makubaliano, yanaweza yasitokee kwa wakati uliokubaliwa. Unasema kwa nini? Ukisoma vizuri, na jana nilikuonyesha wakati tunazungumza unavyoweza kuweka agano na sadaka, unaweza ukagundua kabisa wana wa Israeli, agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15, agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu ni kwamba kizazi chako cha nne kitarudi hapa, utalala kwenye uzee mwema, lakini kizazi chako cha nne kizazi chako kitaenda utumwani, watakaa kule miaka 400, na baada ya miaka 400 kizazi chako cha nne kitarudi hapa. Na tunajua kizazi walikuwa na hesabu miaka 100 kwa wakati ule. Kwa vizazi vinne manake unazungumzia habari ya miaka 400. Lakini jana nilikuonyesha ya kwamba Biblia inasema ikawa hiyo siku ya mwisho ya mwaka wa 430 wana wa Israeli wakatoka kwenye nchi ya Misri. Agano huku linasema miaka 400, ahadi huku inasema miaka 400, huku wametoka miaka 430. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu huko amesema miaka 400 kwa Ibrahim kwenye agano. Ahadi inasema miaka 400, maana vizazi vinne miaka 400 watatoka, wataondoka. Lakini tumeona wamechelewa kwenye ahadi zao, kwenye agano lao, wamecheleweshwa miaka 30. Mwaka wa 430 ndio wanatoka. Kwa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nachotaka nijenge ndani yako ni nini? Ile tu kwamba Mungu amekuahidi haimaanishi itatokea automatically. Ile tu kwamba Mungu ameweka agano na wewe haimaanishi litatokea automatically. Una nafasi yako ya kuliombea na kuombea hizo ahadi kimkakati mpaka zitokee. Usipoziombea zinaweza zikachelewa na zikakuchelewesha, lakini pia zinaweza zisitokee kwa wakati ambao unaweza ukazifaidi hizo ahadi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja nikupe mifano kama miwili, alafu tutamaliza kwa sababu leo hatuna muda mwingi. Nataka nikupe tu mifano kama miwili hivi. Mfano wa Isaka. Mfano wa kwanza nataka nikupe ni mfano wa Isaka. Kwenye Mwanzo 17, 15 mpaka 19. Mwanzo 17, 15 mpaka 19.
Mwanzo 17:15 mpaka 19.
Ehe.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai,
Ehe. Sarai mkeo, hutamwita jina lake Sarai,
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
jina lake atakuwa Sara.
Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake.
Nitambariki, nitakupa mtoto kwake.
Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa,
Ehe. Nitambariki, atakuwa mama wa mataifa,
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, Je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Ehe. Je, ndani ya miaka 100 kutazaliwa mtoto?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Ehe.
Ibrahimu akamwambia Mungu,
Ibrahim akamwambia Mungu,
lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
ilo agano fanya na Ishmaeli ambaye tayari yupo.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
Ehe. Sivyo? Sara mkeo atakupa mtoto wa kiume,
nawe utamwita jina lake Isaka.
tamwita jina lake Isaka.
Nami nitafanya agano langu imara kwake
Sasa sikiliza, nataka tuanzie hapo. Utampa jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake. Kwa nani? Kwa Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake. Ehe.
kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Litakuwa agano la milele, sio kwa ajili yake tu. Nitafanya agano langu imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia, na kwa uzao wa Isaka, nalo litakuwa agano imara hata milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele, amin.
Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaona Isaka anaingia kwenye agano na watoto wa Isaka wanaingia kwenye agano, uzao wa Isaka unaingizwa kwenye agano. Umefika mpaka 19.
Ndio.
Nenda 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Kwa Isaka, Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Sasa ruka, nenda Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mwanzo 21 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ehe.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Kama alivyosema, kama alivyosema,
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mtoto wa kiume katika uzee wake,
katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
kwa ule muhula alioambiwa na Mungu.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka,
Ibrahim akamwita yule mtoto jina lake Isaka,
yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda Mwanzo 25. Nenda Mwanzo 25 mstari wa 19 hadi wa 21.
Mwanzo 25 mstari wa 19 hadi 21. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka
Hivi ndivyo vizazi vya Isaka
mwana wa Ibrahimu.
mtoto wa Ibrahimu.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Isaka akawa mwenye miaka 40
Isaka akaa na miaka 40
alipomtoa Rebeka binti Bethueli
alipoenda kumwoa Rebeka binti Bethueli.
Mshami na wa Padan Aramu ndugu wa Labani Mshami kuwa mke wake.
Ehe. Ehe. Ndugu wa Labani Mshami, kwa mke wake.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake.
Sasa sikiliza vizuri. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake.
Maana alikuwa tasa.
Kwa maana alikuwa tasa.
Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Bwana akamwitikia. Rebeka mke wake akachukua mimba.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Watoto wakashindana tumboni mwake. Ishi hapo panatosha. Ngoja nikueleze ninachotaka kukueleza kwenye hii mistari. Umeona kwenye Mwanzo 17 Isaka anaingizwa kwenye agano. Na Mungu anasema wazi kwamba kuna mtoto Sara atakuzaliwa anaitwa Isaka. Nitafanya agano langu imara pamoja na huyo mtoto pamoja na uzao wake. Na ya uzao wake nitafanya agano na uzao wake hata milele. Maana yake si tu uzao wa Isaka, lakini na uzao utakaoendelea kupitia viuno vya Isaka hata milele, watatunza agano langu. 21 unaona Isaka anazaliwa. Na Ibrahim anampa jina la Isaka kama Mungu alivyosema. 25 unaona Isaka anaoa, alafu anakosa mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. 25 unaona Isaka anamuoa Rebeka. Biblia inasema Rebeka alikuwa tasa, kwa sababu hiyo walikosa mtoto. Swali langu liko hapa. Kama Mungu aliweka agano na Ibrahim na akamwambia nitakupa mtoto anaitwa Isaka na nitafanya agano langu imara kati ya huyo Isaka na uzao wake. Nitafanya agano imara kati ya Isaka na uzao wake. Maanake uzao wa Isaka uliingizwa kwenye agano kabla Isaka hajaoa. Uzao wa Isaka uliingizwa kwenye ahadi ya Mungu kabla Isaka hajamuoa Rebeka. Lakini Isaka amekuja kumuoa pamoja na agano lililopo, pamoja na ahadi iliyopo, pamoja na kile ambacho Mungu aliahidi kwa Ibrahim, bado Isaka alioa na akakosa mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu Biblia inasema hivi, Isaka akaomba juu ya mke wake Rebeka, naye Bwana akamsikia, akampa mtoto, akampa watoto wawili mapacha, Yakobo na Esau. Swali langu, kama asingeomba akategemea ahadi na agano la baba yake, ingekuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Najaribu kutumia lugha rahisi unielewe. Huyu ndugu ameingizwa kwenye agano, hajazaliwa. Ni mtoto wa agano, hajazaliwa. Uzao wake umeingizwa kwenye agano, hajaoa bado. Na amekuja ameoa, amekosa uzao. Lakini swali la pili, Mungu aliachaje Isaka akaoa mwanamke tasa wakati anajua amebeba ahadi ya agano la uzao? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unisikilize. Kuna ahadi ambazo Mungu amekupa. Kuna maagano ambayo Mungu amekupa. Kuyapata na kuyafikia sio kazi rahisi kama alivyosema Mungu. Mungu kukuahidi kukupa mke mwema sio shida. Mungu kuahidi kukupa mume mwema sio shida. Mungu kufunga agano na wewe juu ya utumishi wako sio shida. Lakini kutembea kwenye hatua ya zile agano na zile ahadi mpaka ufike pale Mungu alipopataka, alipopasudia, ndani yake kuna kutoka jasho la maombi na sala.
Haitoshi tu kusema Mungu alisema, haitoshi tu kusema Mungu aliahidi, haitoshi. Isaka angeweza akabaki amerelax kwamba tutazaa tu, tutapata tu mtoto, kwa sababu kwanza tuna ahadi ya kupata uzao. Mungu alishafunga agano na sisi tangu enzi ya baba zetu. Mungu alishatuahidi kutupa uzao, alishaahidi kufunga agano la uzao pamoja na sisi. Hakuna namna, Mungu atatupa tu watoto, kwa sababu tayari alishatuahidi kwamba tutakuwa na uzao, ataleta tu watoto. Na angeweza akarelax akasubiri watoto na asiwaone. Si kwa sababu Mungu hajasema, ila yanahitajika maombi ya kusababisha alichosema Mungu kitokee. Na si maombi marahisi, saa nyingine yanadai muda mrefu, ndio maana yanaitwa maombi ya kimkakati. Kuna ahadi unaweza ukawa nazo kwenye maisha na ukafa hujaziona, si kwa kuwa Mungu hakutaka, ila kulikosekana maombi ya kusukuma lile agano na zile ahadi ziweze kutokea. Ndio maana unaona ilibidi Isaka afanye maombi kwa ajili ya mke wake ili nini? Apate uzao ambao ndani yake litaingia agano la Mungu. Akampata Yakobo na Esau, na tunajua Mungu akamchagua Yakobo akafunga naye agano, ambaye alikuja akambadilisha jina akamuita Israeli. Likatokea taifa la Israeli kama nilivyokuonyesha juzi. Ndani ya taifa la Israeli Mungu akateua wakina Daudi mle ndani, wakaja wakatengeneza kabila la Daudi. Ndani ya kabila la Daudi Yesu akaja akatokea humo ndani akaleta ukombozi. Lakini nenda kacheki agano lilitokea wapi? Tangu kwa Ibrahimu na Isaka. Lakini alikuwa rahisi, pamoja na kuwa na agano la kupata uzao, pamoja na kuwa na ahadi ya kupata uzao, pamoja na Mungu kuahidi kwamba atafanya agano na uzao wa Isaka hata milele, bado Isaka hakupata uzao kirahisi. Kwa hiyo isije kama Mungu amekwambia nitakuponya, alafu umerelax unasubiri akuponye. Omba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaweza akakuonyesha wewe ni mtumishi mkubwa kwenye level fulani, wewe ni mtumishi mkubwa kwenye ngazi fulani, wewe ni mtumishi mkubwa kazini, wewe ni mtumishi mkubwa, wewe ni mtumishi kwenye biashara, ni mtu mkubwa kwenye familia, ni mtu mkubwa kwenye utumishi wowote ule wa kimungu, ni mtu mkubwa. Lakini kuwa na ile picha moyoni, Mungu kukuwekea ile picha moyoni, Mungu kukupa yale maono, Mungu kukusemesha kimaono, Mungu kukusemesha kiagano, na wewe kufika ile hatua, pana process. Na kitu kikubwa kinachokosekana hapo ni kwamba watu wengi tuna relax kwa sababu tunaamini Mungu akisema atafanya automatic. Kwa unasubiri siku uamke ujikute ni mtumishi mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe mstari mwingine. Nenda Yeremia 29. Nenda Yeremia 29. Mstari wa 10 mpaka wa 14.
Yeremia 29 mstari wa 10 mpaka wa 14. Maana Bwana asema hivi:
Bwana anasema hivi,
Babeli utakapotimiziwa miaka 70,
Babeli utakapotimiza miaka 70,
nitawajiria ninyi
mimi nitawajilia ninyi. Sasa hiyo ni ahadi. Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawajilia ninyi.
na kulitimiza neno langu jema kwenu.
Na kutimiza agano langu, na kutimiza ahadi yangu, na kutimiza neno langu jema nililosema juu yenu. Maanake kulikuwa na neno alikuwa amewaahidi, na Mungu anawaambia hilo neno nitalitimiza itakapotimia miaka 70. Miaka 70 ikifika nitatimiza ahadi iliyowaahidi Babeli.
Kwa kuwarudisha mahali hapa.
Kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana yake ni kwamba baada ya miaka 70 nitawafuata kuwarudisha mahali hapa. Ndicho Mungu alichokuwa amewaahidi.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Nayajua mawazo ninayowazia mimi, asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Wangapi wanaamini Mungu anawawazia mema? Okay. Sasa ngoja nikuonyeshe namna ilivyoandikwa. Ameandika mawazo anaowawazia. Baada ya kuiandika, alafu anakuja kuambia haya ndiyo mawazo ninaowawazia. Kwa nini anasema kuna jambo jema nimewaahidi, baada ya miaka 70 nitawatoa utumwani, nitawarudisha kwenye nchi yenu wenyewe, kwa maana nawazia mawazo mema. Maanake nini? Haya ndiyo mawazo ninaowawazia. Mawazo gani? Ya kuwatoa kwenye utumwa baada ya miaka 70. Ni mawazo mema nilionayo kwenu. Na kila mmoja wetu anajua na ana imani kabisa ya kwamba Mungu anamwazia mema. Sasa endelea kusoma.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba,
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba,
nami nitawasikiliza.
na mimi nitawasikiliza.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
Mtanitafuta na kuniona, mkinitafuta kwa moyo wenu wote,
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha.
taonekana kwenu, asema Bwana. Sasa sikiliza. Kule mwanzoni amesema haya ndiyo mawazo mema ninaowawazia. Mawazo gani? Ya kuwarudisha kwenye nchi yenu wenyewe na kuwatoa kwenye taifa la Babeli baada ya miaka 70. Haya ndiyo mawazo nilionayo kwenu. Alafu anawaambia hivi, haya ndiyo ninayowawazia, lakini mtakwenda na kunitafuta nanyi mtaniona. Mtaniomba nami nitawasikiliza, nami nitawarudisha wafungwa wenu waliofungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua maana yake nini? Nilichowaahidi huku juu, kuna cha kufanya hapa katikati ili nikifanye huko mwisho. Nimewaahidi nini? Kuwarudisha wafungwa wenu baada ya miaka 70. Lakini haitatokea automatic. Itatokea pale ambapo mtanitafuta kwa mioyo yenu yote na mtaniona. Mtaenda kuniomba nami nitawasikia. Nikishawasikia ndipo nitatimiza ile ahadi, nitawarudisha wafungwa wenu. Kwa hiyo Mungu kukuwazia mema sio shida, ni kuyafanya yale mema anayowaza yawe maisha. Haleluya. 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 Mungu kukuwazia mema sio shida, lakini kuyageuza mawazo yaliyoko ndani ya Mungu yawe maisha yako, kuna process hapo katikati. Mungu kukuwazia mema sio shida, lakini yale mawazo mpaka yawe maisha kwako, anasema lazima utamtafuta kwanza mpaka umuone, utamuomba mpaka akusikie. Atakapokusikia ndipo atatekeleza mawazo anayokuwazia, mawazo mema anayokuwazia, ndipo atafanya kila anachowaza ndani ya moyo wake kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu kukuwazia mema sio hoja, ni kufanya yale mawazo kuwa maisha yako. Kuna process lazima ufuate hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Anasema hivi, nina mawazo ninaowazia, sio mawazo mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Nitawarejesha wafungwa wenu waliofungwa. Nitawarejesha saa ngapi? Baada ya ninyi kunitafuta na kuniona, baada ya kuniomba na kusikia maombi yenu, Kwa hiyo hata kama nimeahidi, hata kama nimesema, hata kama ni mawazo ninayo juu yenu, kama hamtanitafuta, kama hamtaomba, miaka 70 itapita, hamtaona mkirudi. Nimekutana na watu wengi sana, na wengi ni watumishi tena wakubwa. Wanakuambia Mungu aliniahidi vitu vingi sana, lakini sioni vikitokea. Unajua kwa nini? Yeye anafikiri Mungu akisema vinakujaga automatic. Kwa ana diary ya ahadi za Mungu, lakini haoni zikitokea kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akisema anaandika, anaacha hapo, anasubiri aseme lingine. Akisema lingine anaandika, anaacha hapo, anasubiri litimie. Maana yake Mungu kukusemesha kwamba hii ndiyo ahadi yangu kwako, anakushirikisha mawazo mema aliyonayo juu yako. Na akikushirikisha anategemea uingize yale mawazo kazini, ubebe yale mawazo yawe agenda zako za maombi ya kila siku. Yale mawazo anayokuwazia yageuke kwake ni mawazo, lakini kwako ni agenda za maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwake ni ahadi, lakini kwako ni agenda za maombi. Kwa Isaka swala la kupata mtoto lilikuwa ni ahadi. Kwa Isaka swala la kupata uzao lilikuwa ni agano ambalo Mungu alifanya na baba yake Ibrahim. Lakini swala la uzao kwa Isaka lilikuwa ni agenda ya maombi kwa mke wake, na aliomba mpaka mtoto akapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nikupe mfano wa mwisho. Nikupe mfano wa mwisho. Kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu. Angalau kwa leo itatosha. Tuombe, tuelekee kanisani. Kuzaliwa kwa Yesu. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya sura ya 7 mstari wa 14.
Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Tazama, bikira atachukua mimba, tazaa mtoto mwanaume, Emmanuel.
Siagi na asali atakula.
Ishia tu hapo, panatosha. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana wa kiume, na jina lake mtamwita Emmanuel. Katabiri ujio wa mtoto mpaka na jina. Na kwa namna Isaka alivyoongea, utafikiri ni kitu kinakuja mwezi unaokuja. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, akatoa na jina la mtoto. Unaweza ukafikiri ni jambo la mwaka kesho, lakini Mungu alikuwa anaongea na Isaka kitu cha miaka 700 inayokuja mbele. So kwenye historia tangu Isaka alipotabiri mpaka Yesu anakuja kuzaliwa ilipita miaka 700. Sasa anaongea kitu cha miaka 700, anakiongea kana kwamba kinatokea kesho asubuhi. Tazama, bikira atachukua mimba, tazama mwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kinadai miaka 700 huko mbele. Na si tu miaka 700, miaka 700 kiombewe kimkakati mpaka kitokee. Haleluya. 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 Najaribu kukuambia nini? Mungu anaweza akakupa ahadi leo, ukashangilia, ukaenda ukatoa na sadaka ya shukrani, lakini inadai miaka 10 ijayo mbele.
Na unashangaa unaisubiri haiji. Kwa nini? Kwa sababu inadai miaka 10 mbele, lakini amezungumza kana kwamba ni kesho asubuhi itatokea. Na inahitaji uwekezaji wa maombi ili ifanyikiwe. Anaweza akazungumza ikatokea kesho, hakuna shida. Lakini anaweza akazungumza kitu cha miaka 5 ijayo, anaweza akazungumza kitu cha miaka 10 ijayo, anaweza akaongea kitu cha miaka 100 ijayo. Kwa nini? Kwa sababu kama alimsemesha Ibrahimu kitu cha miaka 400 ijayo na akataka kitolewe na sadaka. Isaka amesema, tazama bikira amechukua mimba, atazaa mwana, mtamuita jina lake Imanueli. Nenda Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Hebu sema amezaliwa lini? Unajua shida ya Mungu kuna wakati anaongea nao, anaongea kana kwamba anaongea kinatokea saa hii, lakini kina miaka mingi sana huko mbele. Hiki ni kitu kimekuja kutokea miaka 700, alafu nabii anasema tazama bikira amechukua mimba. Sasa ukisoma kwa staili hiyo, alafu ukiona mtoto azaliwi, unaanza kumlaumu Mungu, mbona ulisema? Ndio maana wengi tuna ahadi nyingi ambazo Mungu ametupa, na kwa sababu hatujaziombea hazijatokea, na tumerudi kumlaumu Mungu kwamba kwa nini ulisema hiki hakijafanyika, ulisema hiki hakijafanyika, ulisema hiki hakijafanyika, ulisema hiki hakijafanyika. Lakini je, kuna namna ulibeba hiyo ahadi ikawa agenda ya maombi kwako? Tazama bikira amechukua mimba.
tumepewa mtoto mwanamume,
Hebu sema tumepewa, na yeye akiwemo, alafu akumuona Yesu. Yaani anasema tumepewa kana kwamba anakuja kesho na yeye akiwemo. Lakini Isaya alikufa, Yesu hajazaliwa. Mungu anaweza akaongea kwa kutumia lugha ya sasa, lakini anamaanisha miaka 5 na 10 ijayo. Na hicho kitu kinahitaji maombi. Unasema kwa nini? Hafungwi na muda. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anaweza akasema sasa, kumbe sasa yake ni miaka 4 ijayo. Anaweza akasema sasa, kumbe sasa yake ni miaka 10 ijayo. Shida wewe unayefungwa na muda ndio unayehesabu miaka. Biblia inasema kwa Mungu siku moja ni sana miaka 1000. Miaka 1000 ni sana siku moja. Maana yake nini? Kwamba Mungu anaweza akafanya jambo analoweza kulifanya siku moja, anaweza akalifanya kwa miaka 1000. Na analoweza kufanya kwa miaka 1000 anaweza akalifanya kwa siku moja. Kwa nini? Hafungwi na majira na nyakati. Tumepewa mtoto mwanaume. Malizia, malizia tuende mbele.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni Isaya anazungumza habari ya kuzaliwa kwa Yesu, kana kwamba Yesu anazaliwa kesho. Lakini ninachojaribu kuambia, tangu Isaya ametabiri mpaka Yesu anazaliwa, kuna watu Mungu aliwaandaa kuombea hiyo agenda mpaka Yesu atokee duniani. Kama kuzaliwa kwa Yesu kulihitaji maombi, unategemeaje kwako? Nenda Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 22, andika 22 mpaka 40, utasoma kwa vituo, tumalizie hapo. Luka sura ya 2
Luka sura ya 2 mstari wa 40
wa 22 mpaka 40.
wa 22 mpaka wa 40.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu,
kama ilivyo torati ya Musa, wakampeleka mtoto Yerusalemu, wamweke kwa Bwana.
wakamweka kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba wa mamaye aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Wakatoa na sadaka kama ilivyonena katika sheria ya Bwana,
Wakatoa sadaka kama ilivyosema kwenye sheria ya Bwana.
hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Ndiyo.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni.
jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli,
Yeye alikuwa mtu mwenye haki, alikuwa mcha Mungu, akitarajia kuiona faraja ya Israeli.
na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu
Alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu
ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana.
hatokufa mpaka amwone Kristo na Bwana. Ishi hapo kwanza, taendelea. Huyu mzee Simeoni ni kati ya watu waliokuwa wametengwa kuombea ujio wa Yesu kwa kiwango ambacho aliahirishiwa mpaka kifo, mpaka Yesu azaliwe. Na kuonyesha Simeoni kwa sababu tu ni mtu unayemsoma mara nyingi kwenye Agano Jipya, lakini wako watu walioombea hiyo agenda maeneo mbalimbali. Huyu mzee Biblia inasema alikuwa yuko hekaluni, akikaa katika hekalu, akidumu katika hekalu. Biblia haisemi kama ni kuhani, inasema alikuwa anakaa katika hekalu. Roho Mtakatifu akamwambia, hautakufa mpaka uone unachoombea. Alibanwa kwa kiwango ambacho aombee agenda ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka Yesu azaliwe. Ikafika saa ya kufa kwake, Mungu akamwahirishia kifo ili aendelee kuombea hiyo agenda mpaka itimie. Kwa nini? So ilikuwa ni muhimu sana kipindi kile Yesu apate watu wa kuombea kuzaliwa kwake ili aweze kuzaliwa sawa sana Mungu alivyotaka, kwa sababu kuzaliwa kwake kulikuwa ni vita kubwa sana duniani. Kusingekuwa kuzaliwa kwa kawaida. Alihitaji watu wa kusimama kwenye maombi mpaka hiyo ahadi itimie. Endelea kusoma.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho.
Yule mzee akaja hekaluni. Roho amemleta hekaluni.
Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake,
Walipomleta mtoto Yesu ndani, alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema,
akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako
Bwana, unaweza kumruhusu mtumishi wako
kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako
kama ulivyosema. Unaweza kumruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa sababu macho yangu yameona wokovu wako. Maana yake nini? Anamwambia Mungu sasa, kile kifo ulichoniahirishia, maadamu nimeona nilichokuwa naombea kimetokea, niruhusu niondoke. Endelea.
uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Na kwa utukufu wa watu wako Israeli.
Na babaye na mamaye walikuwa wakihesabia hayo yaliyonenwa
Wanastaajabia yale yaliyonenwa juu yake.
juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kwa ishara itakayonenewa.
Simeoni akawabariki akamwambia, tazama amewekwa ndiyo na kuwa ishara itakayonenwa, nawe mwenyewe
Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi.
upanga utaingia moyoni mwako, yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi.
Palikuwa na nabii mke, jina lake Ana, binti Fanueli, wa kabila ya Asheri, Na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti wa Fanueli, kabila la Asheri. Ulikuwa na miaka mingi.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7.
Alikaa na mwanaume miaka 7 Baada ya wanawali wake.
baada ya wanawali wake. Naye ni mjane kwa miaka 80.
Maana alikaa na mume miaka 7, tangu mume wake alipokufa akakaa miaka 80 peke yake.
Naye ni mjane wa miaka 84. Aondoki katika hekalu.
Huo muda wote alikuwa anakaa kwenye hekalu,
ila uabudu usiku na mchana,
anaabudu usiku na mchana anafunga na kuomba.
kwa kufunga na kuomba, Huyo alitokea saa ile ile.
Alikuwa anaombea nini? Ujio wa Yesu. Alikuwa anaombea ujio wa Yesu. Ndio maana Roho Mtakatifu alimleta hekaluni aje aonane na alichokuwa anaombea, kama alivyomleta Simeoni. Akaja hekaluni,
Huyo alitokea saa ile ile, akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi
akatokea saa ile ile, akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake.
katika Yerusalemu, akawatolea habari zake,
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Pamoja na Yesu kutabiriwa kuzaliwa, vita yake ya kuzaliwa haikuwa ndogo. Ndio maana mamajusi walipoona ile nyota, walipoenda kwa Herode, Herode aliwaambia nendeni mkamtazame, mje mniambie na mimi nikamwabudu. Lakini Biblia inasema alikuwa amekusudia kwenda kumuua mtoto. Kwa nini asingetaka mfalme mwingine azaliwe? Na kwa sababu Mungu alijua vita atakayotokana nayo Yesu kwa kuzaliwa kwake, aliinua watu vizazi baada ya vizazi watakaoombea hiyo agenda, watakaoombea kuzaliwa kwake, watakaoombea hilo agano, watakaoombea hiyo ahadi mpaka itakapotimia. Ndio maana hawa wazee wawili unaona walidumu hekaluni wakiomba usiku na mchana. Yesu alipopelekwa hekaluni hakukutanishwa na wazee wa kanisa, hakukutanishwa na makuhani, alikutanishwa na Simeoni pamoja na nabii Ana. Kwa nini? Ndio waliokuwa wamebebeshwa ile agenda kwa nyakati zile. Sasa unaweza ukasoma huku Mariamu anapelekewa ujumbe, anasema itakuwaje kwa maana simjui mume? Anaambiwa Roho atakujia, nguvu za Mungu zitakufunika. Anakubali, anasema mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Hakukubali kirahisi. Kulikuwa na upako wa maombi ulikuwa juu ya lile swala, kiasi kwamba walikuwa wanaombea kila hatua, Mariamu asije akakataa huo ujumbe, Mariamu asije akakataa hiyo neema. Walikuwa wanaombea kila atakayehusika na kuzaliwa kwa Yesu, kiasi kwamba hata Mariamu alipopelekewa ujumbe, ule upako wa miaka 80 ambao ulikuwa unaombwa pale hekaluni ulikaa juu ya Mariamu kwa namna ambavyo alijikuta anakubali ile misheni pamoja na gharama zake. Akasema mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Kwa nini moyo wake ulikubali? Ulikubali kupokea ile neema kwa sababu li jambo limeombewa kwa miaka mingi lisije likakwama. Nenda kasome kuzaliwa kwa Yesu. Mamajusi waliona nyota wakaifuata, wako kule wanamsujudu. Malaika anawatokea anawaambia msirudi kwa njia ile, rudini njia nyingine. Yusufu yuko huko anapanga kukimbia, malaika anambana kwenye kona anamwambia beba mtoto pamoja na mama, nendeni Misri. Unaona kila kitu kimekuwa organized kwa namna ambavyo unaweza ukafikiri ni kitu kilipangiliwa kwa namna hiyo. Hakikupangiliwa kibahati mbaya. Kulikuwa na upako wa zile nyakati ambao ulikuwa unahakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa, kila anayehusika anakubali anachoambiwa. Ile neema iko juu yao kwa sababu wameombewa miaka mingi kubeba hiyo mission. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mimi sijui una ahadi gani kwenye maisha yako. Mungu amekuahidi nini? Kama hutaifanyia maombi ya kimkakati, unaweza ukafa hujaiona. Na mbaya zaidi, ukifika mbinguni utaikuta. Unasema kwa namna gani? Unafika mbinguni, Mungu anakuonyesha kwamba huyu ndio mume niliyekuwa nimekuandalia. Alafu unamuuliza Mungu, are you serious? Hii ndio nyumba niliyokuwa nimekuandalia, hiki ndio choo nilichokuwa nimekuandalia ukiwa duniani.
Unaweza mbona akikutokea, anasema hukuomba. Unaweza kuomba urudi duniani kidogo. So umegundua kwamba umeishi maisha ambayo hukupaswa kuyaishi hapa duniani. Umeishi chini ya kiwango ambacho Mungu alikuwa amekuandalia. Unaenda unakutana na vitu ambavyo Mungu alikuwa amekuandalia, unabaki unashangaa. Kwani kwa sababu Mungu alivipanga vije kwenye maisha yako, lakini hakutokea mtu akuvibeba kwenye maombi mpaka vitokee. Nataka tutoe sadaka. Tuna muda wa dakika kama 15 hivi. Nataka tutoe sadaka. Tutapata dakika 10 za maombi. Kesho tutakuwa na maombi ya muda mrefu. Leo tunajua tuna muda mchache. Naweza tusiwe na maombi ya muda mrefu kama tulivyozoea. Lakini kesho tutapata muda wa kuomba kwa sababu tutaanza mapema zaidi. Nachotamani ujue ni kujenga ufahamu kwanza, ili baada ya mafundisho haya urudi kwenye zile ahadi ambazo Mungu amekupa uanze kuziombea upya. Yale ambayo Mungu alikupa, maono ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako, uanze kuyaombea upya. Haijalishi yatakaa miaka mingapi, lakini yakitimia ni faida kwa maisha yako na kizazi chako. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa saa hii. Asante kwa neema na upendo na uaminifu wako mkuu mno. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu, hatuna kama wewe. Tunakutolea sadaka na matoleo haya, e Bwana. Tunaomba upokee na mioyo yetu na nia tulizo nazo, ili yale uliyokusudia ukayatende kwenye maisha yetu sawa sana mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Jana kuna bahasha zilitoka kwa wale ambao hawakuwepo. Sikiliza somo la jana. Kama unaweza ukaingia kwenye YouTube ya Watengeneza Boma Media, tafuta somo la jana, sikiliza. Tulizungumza habari ya kuweka agano na Mungu kwa njia ya sadaka ambayo tutaitoa siku ya kesho, na kuna bahasha zilitolewa. Kwa kama haukuwepo na unahitaji hiyo bahasha, watakupa wakati wa kutoa sadaka, au ulikuwepo na umesali na Mungu amekusemesha kuchukua zaidi ya moja, unaweza ukaongeza pia bahasha kwa ajili ya siku ya kesho. Karibu kwa ajili ya sadaka.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Kila tunapoomba asikia, anajibu.
Simama kwa miguu yako, sogea mbele.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Kila tunapoomba
Tunapoomba asikia
maombi yetu. Tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba
Tunapoomba asikia
maombi yetu.
Sogea tu tupate muda tuweze kwenda mbele za Mungu. Asikia anajibu tunapoomba, asikia maombi tunapoomba, tunapoomba asikia
anajibu.
Tunapoomba, tunapoomba
asikia maombi yetu.
Tunapoomba,
tunapoomba asikia anajibu.
Tunapoomba,
tunapoomba asikia maombi yetu.
Sema, e Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Najinyenyekesha tena mbele ya uso wako na kiti chako cha rehema.
Ninakuja kwa damu yako, kwa damu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najinyenyekesha mbele ya uso wako Chako cha rehema.
Naomba toba kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, juu ya maono yote na ahadi zote ulizonisemesha na kunionyesha kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Naomba kwa ajili ya maisha kwa ajili ya maisha juu ya maono yote na ahadi zote ulizonisemesha na kunionyesha kwenye maisha yangu, Kwenye maisha Nami e Bwana, sikusimama katika katika maombi, katika sala, katika maombi, mambo hayo hayajatokea kwenye maisha kwenye maisha Kwenye maisha yangu.
Nami e Bwana sikusimama vema katika sala, katika maombi, katika sala, katika maombi, na mambo hayo hayajatokea kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Yamkini e Bwana, maisha niliyo nayo, maisha niliyo nayo sio yale ambayo wewe umekusudia, wewe umekusudia, wewe umekusudia.
Yamkini e Bwana, maisha niliyo maisha niliyo sio yale wewe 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 umekusudia.
Yako mawazo mema, yako mawazo mazuri unaoniwazia, unaoniwazia, lakini mawazo hayo yanahitaji maombi, yanahitaji sala ili yatimie.
Yako mawazo Yako mawazo unayoniwazia, unayoniwazia, Lakini mawazo yanahitaji yanahitaji sala ili yatimie.
Nami e Bwana sijaweza kuomba, sijaweza kusali inipasavyo.
Nami e Bwana, sijaweza sijaweza kusali ipasavyo.
Ninakuja mbele zako, naomba neema yako, naomba neema yako na huruma yako, na unitie nguvu tena, na unitie nguvu tena, na moyo wa sala wa kuombea zile ahadi ulizoniahidi, maono niliyokuwa nayo kwenye maisha yangu.
Ninakuja mbele zako. Naomba neema Naomba neema yako na huruma yako unitie nguvu tena, na unitie nguvu na moyo wa sala wa kuombea zile ulizoniahidi, maono niliyokuwa nayo Kwenye maisha tena moyo wa wa kuyaombea, hata kama akili zangu, hata kama mawazo hata kama mawazo yangu, hata kama moyo unaona umechelewa, unaona umechelewa, kwako hakuna kwako hakuna Wewe ni wa majira yote na nyakati nyakati zote.
Nipe tena moyo wa sala wa kuyaombea, hata kama akili zangu, hata kama mawazo yangu, hata kama mawazo yangu, hata kama moyo wangu unaona umechelewa, unaona umechelewa, kwako hakuna majira, kwako hakuna nyakati. Wewe ni Mungu wa majira yote na nyakati zote, na nyakati zote. Kumbuka agano lako, kumbuka ahadi yako katika maisha yangu, kumbuka maono uliyowahi kunisemesha na kunionyesha kwenye maisha yangu.
Kumbuka agano Kumbuka ahadi maisha Kumbuka maono na kunionyesha kwenye maisha
Unipe tena neema na nguvu za kuyaombea kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
nguvu za jina la jina la jina la Yesu jina la Yesu.
Peleka ile picha ya maisha yako uliyokuwa nayo, peleka mbele za Mungu, mwambie yale ambayo unajua Mungu aliwahi kukusemesha na huyaombei tena. Mwambie Mungu, naomba neema ya kuyabeba tena, naomba neema ya kuyaombea tena. Inawezekana ulionyesha picha ya ndoa nzuri, lakini uko kwenye ndoa yenye shida na umekata tamaa ya kuiombea, kwa maana huioni ile ndoa ya picha ulioonyeshwa. Lakini niko hapa kukwambia ile ndoa ya picha ulioonyeshwa bado iko mbele zako. Inahitaji mtu wa kuwekeza kwenye maombi, mtu wa kuwekeza kwenye maombi. Inawezekana ulionyeshwa wito mkubwa kwenye maisha yako, lakini huoni ukitokea, huoni huo wito ukitokea.
Sakata rapakatara orakata.
Inawezekana ulionyeshwa ya kwamba unafanya kazi, uko kwenye nafasi fulani, huoni hiyo nafasi ikitokea. Yako mambo Mungu alikuonyesha na kukuahidi kwenye maisha yako, lakini huyaoni. Ni kwa sababu hujawekeza kwenye maombi juu ya hayo mambo. Omba Bwana ayafufue tena ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ropokosaka rapoposanda ramaseke ripokosaka rapa rapokosanda ramasanda, katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaleta picha za maisha yetu e Bwana, tunaleta picha za maono ulioweka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tunaomba ukatimize, tunaomba e Bwana utupe neema na nguvu e Bwana za kusimama katika hayo maono, za kusimama katika hiyo picha, za kusimama katika hiyo picha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Repokosaka rapopopopopopo ripokosaka rapakosana ripokosana rabasaka ripokosaka rapopoposaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ombea picha ya maisha yako, ombea picha ya maisha yako, maono uliyokuwa nayo kwenye maisha yako. Ripokosaka rapopopo rimasako rapoko rimasako rapokosana, maono ya wito, maono ya picha uliyokuwa nayo ripokosana, ahadi za Mungu zilizokuwa kwenye maisha yako ambazo huzioni, umezikatia tamaa, umezikatia tamaa, umezikatia tamaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu Kristo, najikabidhi mikononi mwako kuanzia sasa, kuanzia sasa. Naomba unikumbushe, naomba unikumbushe ahadi ambazo nimezisahau kwenye maisha yangu, yale ambayo unatamani nianze kuyaombea ili yaumbike, yatokee kwenye maisha yangu. Unisaidie, uniwezeshe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla hatujairisha kwenda kanisani, nataka tuwape nafasi wale ambao ni mara ya kwanza. Ni wangapi mara ya kwanza wamefika leo? Hawajawahi kufika. Ni mara yako ya kwanza umekuja leo kwenye mkutano, hujawahi kufika kwenye mkutano tena, ndio umefika leo. Inua mkono wako juu. Wangapi ambao ni mara ya kwanza na hawajawahi kufanya sala ya kujikabidhi upya kwa Mungu? Hujawahi kufanya sala ya kujikabidhi upya kwa Yesu? Inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako kama hujawahi kufanya hii sala, tuweze kufanya pamoja. Alafu MC atamaliza hapa, tutaenda kanisani. Wale walioinua mkono, sogea mbele tuweze kufanya hii sala kwa dakika moja, alafu MC atamalizia, tutaelekea kanisani. Karibu, karibu mbele za Mungu, tufanye hii sala kwa dakika chache. Karibu tu hapa mbele, karibu tu, karibu tu hapa mbele, tufanye hii sala kwa dakika chache. Mungu aliye hai aanze pamoja nanyi muhula huu mpya tena kwenye maisha yenu. Funga macho yako alafu rudia hii sala. Sema, e Mungu Baba, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa upendo wako na kwa neema yako iliyokufanya ukamtuma Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa hiari yangu, nafungua moyo wangu na kukaribisha ndani ya moyo wangu na ndani ya maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, unitie nguvu, uniimarishe, niishi maisha ya ushindi, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, nidumu ndani ya Kristo siku zote za maisha yangu. Amina. Mungu, nakukabidhi watoto wako hawa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu awalinde na kuwatetea na kuwapigania kila ambacho umeanzisha kwenye mioyo yao na maisha yao. Mungu, ukakitimize kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa uaminifu wako na ukuu wako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie Yesu makofi. Kuna mtu yeyote ambaye kesho hata kuwepo na alitarajia arudishe bahasha leo?
Kama upo nyanyua mkono wako juu. Basi sogea hapa mbele na sadaka yako tuweze kuomba. Kama kesho hautakuwepo na ungetamani kurudisha bahasha leo, basi naomba tusogee hapa mbele tufanye maombi, alafu tutamaliza. Hebu inua mikono yako kwa ajili ya watu. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa neema na upendo na uaminifu na ukuu na nguvu zako. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa maana unastahili. Asante kwa watoto wako ambao e Bwana wanakutolea sadaka hii maalumu, sasa na nia walioweka kwenye maisha yao, sasa na kila ambacho umeongea na maisha yao e Bwana. Nasi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunaleta hii sadaka mikononi mwako pamoja na maombi yao, pamoja na nia zao, pamoja na yale ambao Mungu wanatamani kutoka kwako. Nasi tunaomba e Bwana neema yako na nguvu zako ziwasaidie na kuwawezesha kila ambacho umepanga kwenye maisha yao ukakitimize kwa utukufu wa jina lako. Baraka zako zikawe juu ya maisha yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako na neema zako e Bwana, katika jina la Yesu. Kumbuka maagano uliyofanya na maisha yao e Bwana, kumbuka ahadi zako ulizoahidi kwenye maisha yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na nguvu zako zikae juu ya maisha yao sawa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi weka tu hapa, alafu wahudumu watachukua. Mungu atubariki. Naomba dakika chache wakati MC anamalizia, alafu tutaelekea kanisani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mshangilie Mungu kwa ajili ya somo zuri. Amen. Matangazo, sikiliza kwa makini matangazo. Mwambie mwenzako kesho. Kesho mkutano wetu utaendelea mahali hapa saa